Siku moja baada ya runinga hii kuangazia kisa cha Stella Nyanchera kujifungua watoto watano kwa mpigo, familia yake ikidai haina uwezo wa kukimu malezi ya watoto hao, wahisani pamoja na gavana wa Kisii James Ongwae wamejitokeza kuipiga jeki familia hiyo. Boniface Barasa na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Ni malaika waliozaliwa hiyo jana katika hospitali ya rufaa ya Kisii, tukio lililowapa wazazi wao kiwewe ya jinsi ya kuwalea, ila hatimaye pana matumaini baada ya wasamaria wema wakiongozwa na mkewe gavana wa Kisii Elizabeth Ongwae kujitokeza kuisaidia familia hiyo.
Today I'm very, very happy and excited because the occurrence, what has happened here, is a first for this county. We've never had a mother give birth to 5 children and all alive and safe. I also bring greetings from the governor, who says he is going to walk the journey with them. He has promised to pay or to waive the bill for the babies and the mom. At the same time, he is ready to buy NHIF cards for the family, and he's going to pay for 2 years.
Familia hiyo inapovuta heri kwa kupigwa jeki na wasamaria wema, Douglas Nyaoko, baba mzazi wa malaika hao, ameridhia usamaria huo.
Familia yangu inaendelea kupata nafuu, mama watoto anaendelea kupata nafuu hata ingawa hajakuwa vizuri, pia hata watoto wanaendelea kupata nafuu. Narudishia hawa marafiki zangu wote, Elizabeth Ongwae na Janet, mama Janet Ong'ela, walikuja hapa jana, walinisaidia.
Japo tukio hilo ni la kihistoria na la kutia moyo, tumetaka kubaini uwezekano wa tukio hilo kufanyika. Hapa naibu mkurugenzi wa maafisa wa kliniki katika hospitali ya rufaa ya Kisii, Daktari Bina Ongaki, anaweka wazi.
Can be brought about by anything, maybe genetic factors that the lady has in the family, if there's a family history of twins or multiple pregnancies. It's a myriad of conditions that could come about could bring that. Sometimes we have fertility enhancement drugs that could be used to bring about that. But in general, we are happy that all the babies are safe.
Kadhalika, Nyaoko ametoa wito kwa wahisani kumwezesha kupata ajira ili kuihakikishia familia yake hatma ya usoni. Boniface Barasa, TV47.
Na mtazamaji, sasa tu